Panado au si mnajua Panado? Panado haiponyagi, huwa inatuliza. Si mnajua? Unaweza ukahisi kama Mungu ni Panado. Alitenda muujiza, lakini Farao anasema haiwezekani, tumwache hivi hivi, haiwezekani. Sasa anapokuja amekusanya nguvu zote, bado liko tumaini ya kwamba bahari inaweza ikagawanyika tena. Tumaini bado lipo. Bwana asifiwe. Bado liko nini? Tumaini. Sawa. Musa akasema hawa Misri mnaowaona leo hamtaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa ashukuriwe Mungu kwa sababu alitokea Musa. Na Musa naye angekuwa kama wale watu, angekuwa kama wana wa Israeli. Unajua naye Musa angesemaje? Yaani hata mimi mwenyewe hapa sijui hata la kufanya. Yaani wana wa Israeli wanasema haya ndio tuliokuambia. Musa anasema na ninyi mlitoka tokaje? Mnaanza kulaumiana sasa siku ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka kufundisha kitu hapa. Yaani wakati unawekeza nguvu kumjua sana Mungu, mjue sana na shetani pia. Usije ukawa aware na Mungu tu. Yaani unamjua Mungu tu, aliumba kila kitu, alifanya kile, mjue na shetani pia. Huyu jamaa alikuwa tu malaika, alafu sasa ni mtu alishahukumiwa adhabu. Anajua hapa ninasubiri tu kwenda jehanamu ya moto, lazima nijipatie watu wa kwenda nao. Kwa gharama yoyote lazima nijipatie watu wa kwenda nao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya vita, tutapigana, tutapambana shetani mpaka anamwachilia mtu. Lazima tusimame mpaka dakika ya mwisho, bila kukata tamaa, bila kuvunjika moyo, bila kukatishwa tamaa, bila kuvunjwa moyo. Ukiamini kabisa hata katika hii bahari Bwana atafanya njia. Sawa? Zamani ilikuwa bahari ya Shamu, leo inaweza ikawa biashara. Sawa? Zamani ilikuwa bahari ya Shamu, leo unaweza ukawa tu ni mahusiano. Yaani unafika mahali unasema hapa nahisi hakuna pa kwenda tena. Sawa? Nilikuwa nazungumza na wanafunzi wengi hapa, ni leo inaweza ikawa ni ada leo. Sawa? Inaweza ikawa ni ada. Sasa yani Mungu, yani umenileta mpaka hapa, alafu ndo nije kuishia hapa. Ada leo. Sawa? Ile ada leo ndio bahari yenyewe ya Shamu. Ukiangalia mbele ada hamna, ukiangalia nyuma wa kukusapoti hayupo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Na nikufundishe mtu wa Mungu, kwa kadiri ya vile ambavyo tunawekeza kwa Mungu ndivyo tunazidi kuwa adui wa shetani. Tunakuwa marafiki wa Mungu upande wa pili. Yaani.